Katika jamii ambazo hupaswi kabisa kuleta nazo masihara ama kuleta nazo mchezo, basi ni jamii ya watu weusi waishio nchini Marekani, kwa maana ya African Americans. Sasa hili limemuingiza matatizoni mtangazaji wa kituo cha Fox News ambaye anaitwa Laura Ingraham baada tu ya kuzungumzia msiba wa Nipsey Hussle ama mazishi ama tukio la kuuliwa kwa Nipsey Hussle katika njia ambayo watu wengi wameona kama ni kejeli, kwa sababu kuna video sasa hivi ambayo inasambaa huko ikimuonesha Laura akiwa na mtangazaji mwenzake Chako katika moja ya vipindi vya pale Fox News wakizungumzia wimbo wa YG, wimbo ambao YG aliuandika maalum kabisa kwa ajili ya kumtusi Donald Trump. Sasa unafahamu imekuwa ni kawaida sana kwa rappers wengi wa Marekani na wengi wameonekana wako against rais huyu wa Marekani Donald Trump. Sasa baada ya kuzungumzia wimbo huu wakaunganisha na tukio vile vile la Nipsey Hussle, na katika mazungumzo yao wameonyesha kuleta vicheko na mambo fulani hivi ambayo watu wengi wameyatafsiri kama pengine ni kumkejeli ama kumvunjia heshima marehemu Nipsey Hussle. Sasa hii imekuwa ni swala kubwa sana ambalo limemuingiza matatizoni mtangazaji huyu, jambo ambalo limepelekea watu weusi wote wenye nguvu ama wenye influence kubwa sana nchini Marekani kuwataka ama kukitaka kituo hiki cha Fox News kimfukuzishe kazi mara moja mtangazaji huyu, na kama watashindwa kufanya hivyo basi wao watatumia nguvu yao kupiga kampeni ya watu kuacha kukitazama kituo hiki cha Fox News. Nimeona rapper The Game vile vile ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini Snoop Dogg naye ameunga mkono swala hili, na miongoni mwa watangazaji vile vile wameonyesha kuunga mkono swala hili kama Angela Yee, huyo ni mtangazaji kutoka katika kipindi cha The Breakfast Club, naye ana asili ya weusi, unaona eh? Sasa unaweza kuona ni swala ambalo limemuingiza kwenye matatizo makubwa sana sasa hivi, na ni swala ambalo lina make headlines. Blog nyingi ama vituo vingi vya Marekani vinaendelea kuandika habari hii na imekuwa ni habari kubwa sana. Sasa utakumbuka hii sio mara ya kwanza kwa watu weusi kujaribu kupambana na brand ama watu ambao wanajaribu kuwakejeli ama kuwazungumzia vibaya. Utakumbuka miezi kadhaa iliyopita brand ya Gucci vile vile iliweza kuingia matatizoni baada ya kutengeneza vazi ambalo watu wengi waliona kama lina wakejeli ama kuwasanifu watu weusi, na wakafikia stage ya kwamba kutaka kucancel, hawataki kununua Gucci, hawatataka kuvaa Gucci na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa hii imemtokea vile vile Laura na imemweka katika wakati mbaya sana, kwa sababu sasa hivi amekuwa anazungumza vibaya na wengi wanashinikiza aondolewe kazini, na sio tu kuomba radhi, kwa sababu hawataki tena msamaha kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya mambo kama haya and then wanakuja kuomba msamaha na yanakuwa yanaisha hivyo kawaida. So imekuwa kama ni utaratibu wa watu wengi wakikosea wanataka waombe msamaha. Sasa hivi hawataki kuombwa msamaha, wanachokitaka ni kwamba Fox News wamwachishe kazi Laura Ingraham mara moja. Imekuwa ni issue kubwa na tutaendelea kukujuza hapa SNS kwa kile ambacho kitaendelea kwa upande wake. Cha msingi ni kusubscribe na kukaa karibu nasi wakati wote.